Kama TAWEN, hii taasisi ni ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Sisi na jukwaa hatutofautiani. Kweli si kweli? Sisi na umoja wa wanawake hatutofautiani, kwa sababu tunasema umoja wa wanawake Tanzania, hatutofautiani. Lakini pia sisi wote tulioko humu ndani hatutofautiani, kwa sababu nia na madhumuni ni kumtoa mama pale chini alipo, hatimaye kufikia kati, hatimaye kufikia juu zaidi. Ndugu zangu wa Tandale, TAWEN kama TAWEN tumefanya kazi maeneo mbalimbali, na sisi tukiwa mahali kama hapa tunaleta watu mbalimbali ili muweze kupata fursa mbalimbali. Huduma zetu za TAWEN ni kutoa taarifa mbalimbali za kibiashara. Ukiwa na biashara yako yoyote, ukiwa kwenye TAWEN tutakuuzia kwa kutoa taarifa mbalimbali. Tuko karibu maeneo yote Tanzania, tuko kule Songwe, tuko Iringa, tuko Arusha, tuko Dar es Salaam na bado tunaendelea Tanzania nzima. Kutokana na huduma zetu TAWEN, tumepata barua kutoka Wizara ya Nishati kuhusiana na masuala ya nishati safi ya kupikia, kututambulisha maeneo yote Tanzania nzima kwa wadau mbalimbali. Nia na madhumuni ni nini? Nia na madhumuni ni kumtua mama kuni kichwani kwa kumsaidia katika mambo mbalimbali kuhusiana na kwa ajili ya mambo ya biashara, lakini pia kwa ajili ya kumsaidia pia kwenye masuala ya afya yake. Najua Tandale kuna fursa. Maembe, machungwa, manini vyote viko hapo sokoni. Kweli si kweli? Mboga mboga, vitu vingi viko hapo sokoni. Kweli si kweli? Kupitia jukwaa hili mnaweza kujiorganize, yani kujiweka kwenye makundi. Mkasema bwana, sisi tunataka kutengeneza juisi hizi za aina hii. Tunaomba jamani mtusaidie. Je, haya mashine tunayapata wapi? Je, kukausha hizi mboga mboga tunazifanyaje? Je, tunawezaje kupata vitu mbalimbali kupitia soko hili la Tandale hizi na sisi tuweze kutoka? Sisi TAWEN tunaweza kuwasaidia kuwaletea wataalamu wa SIDO na hatimaye kufanya mambo mazuri na nyinyi mkainuka kiuchumi. Hapo vipi kina mama? Hapo vipi? Lakini kwa wale wenzetu ambao wanafanya biashara, nilikuwa napita na mbunge pale. Kuna wale wakina mama ambao wanafanya biashara. TAWEN sisi kama TAWEN tumefanya mkutano mwezi wa 3 Arusha. Baada ya kuzunguka Tanzania nzima kutoa elimu kama hizo. Lakini tulikuwa kule Arusha kule Mount Meru Hotel mwaka huu mwezi wa 3. Siku ya wanawake duniani. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 tulikuwa Arusha. Wanawake nchi mbalimbali, nchi 10 zilikuja. Lakini nia na madhumuni sisi TAWEN ni kuwafanya wanawake wetu wa Tanzania wajue kwamba leo hii akienda Nigeria, je, bidhaa yake atakayouza pale itakuwa sawa sana mtu wa Nigeria? Hapo vipi jamani? Yaani soko huru la Afrika. Kinara wa soko huru la Afrika ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama kina mama wa TAWEN tunatakiwa tuwafundishe kina mama wetu pamoja na mambo mengine. Hata kama tuseme kwamba tuko duni sana, lakini tunaweza kukua pamoja na watu wengine wa nje ya nchi na hatimaye malengo yetu yakatimia. Hapo vipi kina mama? Lakini pia kutoa ushauri wa kibiashara kwa wanaoanza biashara. Leo wewe una biashara, niambie Mama Masunga, nitafanyaje niweze kupata biashara au kufanya biashara? Tunaweza kukusaidia kuanzia zero ukaanza moja mpaka utakapofika kama watu wengine. Lakini pia kutoa fursa za kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Ambaye atataka kuwepo TAWEN au kushirikiana na sisi, mwenyekiti wa jukwaa yupo, katibu wa jukwaa yupo, lakini pia tunapatikana pale Diplomatic House ghorofa ya 3 pale Posta. Kwa hiyo mnaweza kuja na kuweza kuuliza maswali mbalimbali ambayo hamtapata fursa ya kusema leo. Hapo vipi kina mama?